Mko ngangari, mko ngangari kinoma. Hebu ninishene salamu za rais, nionyeshe. Hey! Your Excellency, mimi nataka kukupea shukrani kwanza kuchukua muda kutembea hapa Jaribuni. Jaribuni hii miezi 4 iliyopita ilikuwa inasota sana, ilikuwa inasota kiasi ya kwamba watu wanakuwa wagonjwa kila siku. So nashukuru sana kwamba umechukua muda kuja kutembea hii Jaribuni. Your Excellency, mimi nataka nishukuru sana wafanyikazi ambao tunafanya kazi wa serikali katika wizara yangu, hasa katibu wangu Harry Kimtai. Tumeenda sawia, tumeenda sambamba, tumekuja hii Jaribuni mara mingi, sasa hii tunakanyaga lami ndani ya Jaribuni. Si namna hiyo? Situshukuru ile kitu rais, watu hawajakwambia katika wodi hii, this is the first tarmac. Lami ya kwanza kabisa kuanzia uhuru mwaka wa 2063. Ni kweli si kweli? Imekuja wakati wa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Your Excellency, kuna kitu kingine sijakwambia. Jaribuni hii ndiyo madini hapa ballast imejenga Lamu Port. Hii imejenga Mombasa Port. Ballast hii imejenga bandari mpaka South Africa. Watu wa Jaribuni hawajawahi kupata royalty hata siku moja. Mara ya kwanza juzi tuliwaletea hapa shilingi milioni 17 chini ya serikali ya William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia kitu. Kumekuwa na marais, kumekuwa na Kenyatta Senior, Kenyatta Junior, Kibaki ndani, Uhuru. Haya ambayo yanafanyika sasa hivi yanafanyika katika serikali ya William. Panapokuja wema twalipa nini? Panapokuja wema twalipa nini? Sasa munihakikishie, muhakikishie bosi wangu 2027 mambo ni 2 2 2. Hapo mbele tutajipanga, hapo mbele, hapo mbele. Ni kweli si kweli? Hapo wapi? Lakini kwa sasa ni William Samoei Ruto. Your Excellency, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kuna watu wameninong'oneza. Kuna jamaa aitwa Mr. Bado. Mr. Bado uko hapa eh? Your Excellency, nasikia amekutengezea nyimbo kwa bidii, dakika 2 tu. Dakika 2 Mr. Bado kuja basi. Nasikia iko manzele nyingine kali sana.